Hapa huwezi kupata madini kama hujatoa kafara ya ng'ombe, mbuzi, damu inafikiwa chini, mzigo mgodi unapatikana, maisha yanaendelea. Ndio maana watu wa Katoro hawawezi kujenga nyumba, pesa zao ni mwiko kujenga nyumba. Pesa zao wananunua magari na wanashinda barabarani na kwenye sherehe, mwiko kujenga nyumba. Kama Katoro kuna nyumba ya bilioni 1.3, kama nyumba yangu hii nilipo saizi chumbani, tena nataka kwenda kumuibia mke wangu perfume yake hapa hapa, ndio mke wangu anaficha perfume zake hapa hapa hapa, mke wangu anaficha perfume zake zile, nataka niende nikamuibie. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema Mwijaku, hiyo Ikulu sio Ikulu, chumbani kwangu nataka nikamwibie mke wangu perfume. Watu wa Katoro hawezi kujenga nyumba bilioni 1.3 kwa sababu miiko ya makafara haiwaruhusu kujenga nyumba. Miiko yao inawaruhusu wao kununua magari na kushinda barabarani na kwenye sherehe. Nitafutie mtu anayemiliki jumba la bilioni 1.3 Katoro, niite nije niangalie.
E bwana, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyu tajiri atakuwa anajihusisha na mambo ya Illuminati ama atakuwa anajihusisha na mambo ya Freemason. Sababu haiwezekani yeye kupata pesa nyingi hivyo kwenye mchangisho wake akapata bilioni 1. Hiyo ni mambo ya Freemason umetumika hapo na ni mambo ya uchawi uchawi, hata pia ni mambo fulani hivi ya kimazingaumbwe ambayo yametumika mpaka akaweza kushawishi watu wajikute wanatoa hela tu. Kuna baadhi ya comment nakutana nazo zimeandikwa namna hiyo. Bwana, sijui mtazamaji wangu una kipi cha kuzungumza kuhusiana na jambo hili la huyu mtoto wa tajiri ambaye anajulikana kama vile Mona Lisa hadi akaweza kuchangiwa bilioni 1 kwenye send off yake ama kwenye pre-wedding yake, sababu unaona washikaji tayari washaanza kusema kwamba hapo kuna uchawi ulitumika ama kuna Freemason ulitumika, huyo mzee atakuwa sio mzuri. Nieleze kitu tu, unajua mtazamaji, kwenye haya maisha yana siri kubwa, kila mtu ana siri yake, ndio maana unaambiwa inaitwa siri ya mafanikio. Mtu hawezi kwambia amefanya nini ili akafanikiwa, lakini kuna wengine tu wanafanikiwa kupitia nguvu za Mungu tu. Sasa kwa mfano mtu anauza simu, alianza kiduka kidogo cha kuuza simu hadi likawa kubwa hadi akajenga nyumba. Si unaona amefanikiwa tu kupitia kwa nguvu za Mungu. Sasa pengine pia huyu jamaa, kimaoni yangu, lakini mtazamaji, pengine huyu jamaa anafanya biashara hizi za kuuza migodi, kuuza madini haya. Na unajua madini yako na pesa mtazamaji. Wewe nenda ulizie cheni ya silver tu ya shingoni, kuvaa shingoni. Silver yenyewe, lakini sizungumzie ile silver ya mabati, silver yenyewe utaona ina bei ghali sana. Sasa ni kumaanisha ni vitu ambavyo vina thamani kubwa. Kwa hiyo nachozungumza mimi nasema huyu jamaa inaweza kawa sio Freemason bwana, inaweza kawa tu ni juhudi zake, amepambana mpaka sasa hivi amefika pale, naye anataka kumwezesha binti yake. Washikaji zake wakaja wakamchangia pesa nyingi na shughuli inaendelea namna hiyo. Sasa wale wanaosema kwamba mwamba ni Freemason itakuwa sio kweli bwana, hakuna Freemason wote. Kuhusu magari yale ni mengi, yale magari ni kujulishe tu, sio yake, sio yote ni yake. Unajua kuna msafara wa magari ambao nimeweka video hapa uweze kuona. Ngoja nikuwekee hiyo video uweze kuiona. Msafara ule wa magari mtazamaji, sio magari yake. Gari lake pale, magari yake yanaweza kuwa mawili, lakini ule msafara ni gari za washikaji zake. Unajua kama wewe ni tajiri pia lazima uwe na washikaji zako ambao pia nao ni matajiri ambao pia watakuja kwenye ile harusi yako ulioalika, kwenye ile sherehe yako ulioalika, na hawezi kuja kwa kutumia miguu, lazima watakuja kwa kutumia yale magari ambayo wako nayo. Sasa ndio hao washikaji zake wameweza kuambatana naye kwenye msafara mpaka sasa hivi unaona magari ni mengi. Ni washikaji zake pia wale. Na usahau pia magari ni kitu ambacho unaweza ukakodisha, ukakodi, ukatumia siku nzima. Kwa hiyo magari yale unayoyaona yasikushtue mtazamaji ukasema oh, yule jamani Freemason ana pesa nyingi, magari mengi ameyapata wapi? Hayasikushtue. Mimi mtazamaji nikueleze vitu ambavyo havifai kukushtua, ni ikiwemo magari, television hizi ama TV, simu. Unajua vitu sasa hivi viko vingi kwenye mikopo. Hata gari la mkopo pia lipo. Unaweza ukachukua ukaanza kulipia polepole. Kwa hiyo mtazamaji, usishtuke unapomwona mtu ana simu kubwa unasema Huyu jamaa vipi atakuwa na hela? Sio hela mtazamaji, siku hizi vitu bwana tunalipia polepole na maisha yanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo mtazamaji, dondoshe comment yako hapo, niambie kweli huyu mwamba itakuwa ni nguvu zake mwenyewe ama itakuwa kuna ufrimason hapa ambao umetumika, ama kuna nguvu fulani ambazo sio nzuri, ama ni nguvu za giza ambazo zimetumika hapa zikawashawishi hawa watu waweze kutoa hela. Unajua mtazamaji, kuna saa zingine unaweza ukaenda mahali ukajikuta tu mwenyewe hautaki kununua, lakini ukajikuta tu ushanunua hicho kitu. Sijua ni ushawishi gani huo unafanyika pale. Sasa kuna wengine wana ushawishi huu, anatumia mazingaombo yake, unajikuta tu umenunua. Yaani kwa mfano mimi mtaa naokaa, kuna mama mmoja huyo alikuwa, yani ukienda hapo kwake na pesa ni lazima tu utanunua kitu. Yani ukipita tu na pesa yani lazima utanunua kitu. Kuna duka lake hilo moja, yani wateja wanajaa kila siku hapo kwake. Maduka ni mengi, lakini watu hilo duka lake ndio ambalo linajaa. Anauza vitu ghali, lakini bado watu wananunua kwa sana. Sasa mtazamaji, kuna watu wana mbinu kama hizo, sijui wanatumia nini zile mbinu kuzipata kuwapata wateja. E bwana, zidi kusubscribe.
Unajua kuna muda nacheka kama vile mazuri, sio mazuri ndugu zanguni, sio vitu vya kucheka hivi. Nimegundua Katoro watu wengi kule ni wachimba madini. Wanaochimba madini kwa fikra na stori tulizokuwa tunazipata wakati tuko watoto, tunasikia hapa huwezi kupata madini kama hujatoa kafara ya ng'ombe, mbuzi, damu inafikiwa chini, mzigo mgodi unapatikana, maisha yanaendelea. Ndio maana watu wa Katoro hawawezi kujenga nyumba, pesa zao ni mwiko kujenga nyumba. Pesa zao wananunua magari na wanashinda barabarani na kwenye sherehe, mwiko kujenga nyumba. Kama Katoro kuna nyumba ya bilioni 1.3, kama nyumba yangu hii nilipo saizi chumbani, tena nataka kwenda kumuibia mke wangu perfume yake hapa hapa, ndio mke wangu anaficha perfume zake hapa hapa hapa, mke wangu anaficha perfume zake zile, nataka niende nikamuibie. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema Mwijaku, hiyo Ikulu sio Ikulu, chumbani kwangu nataka nikamwibie mke wangu perfume. Watu wa Katoro hawezi kujenga nyumba bilioni 1.3 kwa sababu miiko ya makafara haiwaruhusu kujenga nyumba. Miiko yao inawaruhusu wao kununua magari na kushinda barabarani na kwenye sherehe. Nitafutie mtu anayemiliki jumba la bilioni 1.3 Katoro, niite nije niangalie.